Mahakama ya Hakimu Mkazi jijini Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili katika kesi namba 105 mkwaju 2011 ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odira Amoro amesema kuwa ameridhia mashtaka dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake na kuwatia hatiani kwa makosa ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Baada ya kuwatia hatiani, wakili wa serikali Felix Kwetukia amesema kuwa hakuna kumbukumbu ya makosa ya zamani ya washtakiwa wote watatu na kuiomba mahakama iwape adhabu ya miaka isiyopungua 30 jela na viboko. Aidha, wakili wa utetezi upande wa Sabaya Moses Mahuna ameiomba mahakama hiyo imtazame kwa jicho la huruma mteja wake kwa kuwa ni mara yake ya kwanza kutiwa katika hatia ya makosa hayo na kwa vile alikuwa mtumishi wa umma pia ana umri mdogo wa miaka 34. Wakili Mahuna ameongeza kuwa anaamini mahakama itazingatia hilo maana Sabaya ana familia, mke na watoto pamoja na wazazi, na kusisitiza kuwa anaiomba mahakama hiyo izingatie hilo. Hii ni Wasafi Digital na mimi ni Lulu Ringo.